Pale alipojenga huyu unaambiwa pana chemchemi. Zamani ilikuwa bwawa la mpunga. Hebu eleza vizuri watu wapate kukuaje.
Sasa mpunga wote kwenye chumvi, kule Kigamboni kuna chumvi chumvi, hakuna mpunga unaota na hakuna chemchemi. Sema tu kwa sababu hii iliyotokea, na nimeambiwa baada ya wiki 3 kuna earthquake, tetemeko la ardhi. Kwa hiyo nitamuomba wasanifu majengo waje wapime kina cha bimu iliyoingia chini. Je, naweza nikatengeneza underground floor au nisitengeneze? Maana na mimi nina kielele, nataka nijenge chumba fulani cha kujificha.
Ngoja nikwambie, watafiti washamwambia mapema kabla hata kujenga. Kama unakumbuka mwenyekiti wa serikali za mitaa kule Kigamboni alimuitaga huyu, akawa mbishi kwenda, akaambiwa hapa ni sehemu ya barabara na kuna bomba la mafuta limepita. Kwa hiyo chini kuna chemchemu ya bahari. Sijui unanielewa? Chemchemu ya
Kisota hajapita bomba la mafuta.
bwana Mwijaku.
Kisota tumejenga kule wote matajiri.
Ujue wewe,
Sema ungeniambia hivi, Kisota ndio mji ambao umejengeka, na mimi ndio kwenda pale nimefanya mji ukue. Ila watu wengi wamelalamika nimejenga gorofa, wana vyoo vya nje vile, nyumba zao za chini vyoo vya nje hawajaviezeka. Hivyo ndio serikali imeniomba niwaezekee wale. Nikamwambia sina hela hiyo, ndio nimeitwa na serikali ya mtaa.
hebu ngoja unisikilize mwanahabari, unanisikia kwa makini? Yaani huyu kwanza yeye aliambiwaga tu bwana, kuna sehemu umepewa ukae. Sio unanielewa? Na maana kama mwenyewe kwa ridhaa yake angekuja kupaona pale anapojengewa na mtu Fudenki asingekubali.
Kwa hiyo uamini gorofa langu.
Mimi nitaondoka kwenye kikao.
Afu mbona kila mtu anasema hivyo kwa hivi kwa nini? Huyu mtu wa tisa sasa hivi mtu wangu wa karibu anambia gorofa tunamjua mwenye gorofa. Jamani.
Okay, Mwijaku, tuthibitishie hili basi kwamba kuepusha maneno hawa watu tisa unaosema mtu wa tisa wanasema.
Basi biti.
Watu tisa kila mtu anasema gorofa sio wewe, kuna mmoja kaja gorofa eti la GSM, mwingine gorofa la Salah.
Na mimi wa tisa.
Jamani, kwa sababu nafanya kazi kwa kansela Salah ndio gorofa lake.
Ngoja nikwambie mdogo wangu, ujue kwenye unaambiwa siku zote riziki mwanzo wa chuki. Riziki mwanzo wa chuki.
Mwanzo wa chuki.
Ninavyokujua wewe Mluguru ulivyopambana, gorofa ni lako.
Ndio kuna kulia. Ndio kuna kulia. Wewe una akili, sema unaitoka ufahamu.
Sema wewe una maadui kwa mdomo wako.
Sasa ukishafanikiwa nisikilize.
Na kwa nini ujenge uanze kuwapigia kelele watu Kigamboni, utukane makendo, watu wanakuchukia.
Sasa wananchi kwa sababu watu wengi wamekaa. Haya, mfano.
Ngoja unarusha mate, sogea hivyo.
Haya, nikupe mfano.
Unarusha.
Nikupe mfano. Wewe unakaa Kinondoni. TID, wewe unajisikiaje mtu kama TID anakaa kwao?
Unanirushia mate, sogea hivi.
Wewe kama Kinondoni.
Bwana usinigombanishe na wadogo zangu.
Hapana, wewe unakaa ni mbaya. Anajenga, tusikia, yupo nyumbani kwao, anajenga uani. Wewe unashinda kumwambia toka basi hata apange.
Bwana ujue wewe unataka kunigombanisha na wadogo zangu.
Hapana, usipomwambia kweli mdogo wako TID, nani atamwambia?
Kwani mimi nimejenga moja yako, mimi si niko nyumbani na mimi.
Hapana, wewe umetoka, wewe umepanga, ufika taarifa zako sina. Mwambie TID basi atoke pale.
Mdogo wangu umemsikia huyu, mimi si mimi. Huyu bichwa box.
TID toka pale ndugu yangu, panga.
Kwani sasa hivi sinasikia uko Dodoma?
Dodoma sasa, Dodoma sikikazi kule kwa ajili ya bendi. Akirudi hapa anakaa. Utasikia nimepaboresha huku nyuma. Ni nyumba ya mama ya wazazi. Hamna mmoja kule nimepaboresha safe container ya kwangu.
Ewe, mimi sipo jamani.
Alafu wewe unamsifia eti safe container yako kali.
Huyu.
Jenga kwenye eneo lako.
Mimi ujue nimechoka maneno, umri umeenda huyu.
No, no, nimekushauri tu my brother, lakini Kinondoni pazuri, unaishi pazuri, ila mimi tu nimeamua nikushauri. Ni mapenzi yangu kwako.
Kabisa.
Nyumba iko barabarani.
Mwijaku,
Bwana.
Baba Levo naye anataka ajenge gorofa kama lile lako na amesema kwamba atajenga zaidi ya lako.
Jibu anampa huyu hapa, gorofa sio kwako, huyu hapa anajibu.
Unasemaje?
Eh bwana samani, hapa tuko kwa mwenye mji wake kwa jambo la mkuu wa mkoa. Usitutajie watu wengine, tutajie event hapa. Usitutajie event ya mtu mwingine sisi.
Wapi?
Sawa na habari. Hapa mtuoji jambo la hapa.
Haya, akushusha hapo katikati hapo ndani hapo.
Mtuoji jambo la mtu mwingine. Mimi naangalia mengi magorofa ni maofisi. Sasa sijui kama kuna gorofa anaishi mtu.
Una akili sana.
Hapa tuko sisi. Tunatutajia mtu from nowhere, watch is which. This is a corporate, you know some people people name.
Hapa hatudili na wacheza kamari hapa.
This is close. Yeah.
You know?
You know some people there.
Tupo na serikali.
Hatudili na wacheza dubwe. You know some people is get for us. It's up to you mimi.
Mheshimu serikali. Mwenye mji wake amepita hapa.
Hapa niulize Doto una jambo gani?
Doto, Doto, ili.
Eh.
Ndio tulieni sasa baada ya mkuu wa mkoa kuzungumza.